Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema champitisha makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu kugombea nafasi ya urais Oktoba mwaka huu. Rais wa Zimbabwe atoa onyo kali kwa viongozi wa upinzani na wanaharakati wanaochochea maandamano. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asema janga la korona lasababisha uharibifu katika mfumo wa elimu. Haujambo, naitwa Mary Mgawe, moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania kimempitisha makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Tundu Lissu kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Jana wagombea watatu akiwemo Tundu Lissu walioteuliwa na kamati kuu walipigiwa kura katika mkutano wa baraza kuu la Chadema ambapo Lissu alipata kura 405 akiwashinda Lazaro Nyalandu aliyepata kura 36 na Dr. Mary Rose Majige aliyepata kura moja. Mkutano mkuu pia leo umepitisha ilani ya chama hicho itakayonadiwa na wagombea katika uchaguzi huo na kueleza kuwa serikali ya Chadema itagatua madaraka kwa kushusha madaraka kamili kwa serikali za majimbo mpaka vijiji ili kuzipa uwezo wa kufanya maamuzi kamili katika kutumia fursa za maendeleo zinazopatikana katika maeneo husika. Kikao hichi pia kimethibitisha jina la mgombea urais wa Zanzibar ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hichi kwa upande wa Zanzibar, Said Issa Mohamed, huku naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu akipitishwa kama mgombea mwenza kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wa Chadema na wale walioalikwa wamezungumzia mchakato wa uchaguzi mkuu ikiwemo ushirikiano wa vyama, usimamizi wa uchaguzi na umuhimu wa kulinda amani iliyopo nchini humo.
Msajili anazungumza habari ya sisi kuheshimu sheria wakati anajua tunatunga sheria kwenye nchi hii ambazo ni sheria mbovu kwa makusudi. Kuendelea kuheshimu sheria za ukandamizaji ni injustice to our people.
Wito wangu kwenu ndugu zangu wa Chadema, wito wangu kwenu, tusitegemee kama tume itafanya haki. Tujipange, tujipange, tujipange.
Tuelekee huko Zimbabwe ambapo rais wa nchi hiyo Emmerson Mnangagwa ametoa onyo kali kwa viongozi wa upinzani na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kufuatia kuongezeka kwa maandamano ya kupinga rushwa na uchumi uliodorora. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, rais ameshutumu makundi yanayosababisha ghasia na kusema ni ya kigaidi. Amesema wale wanaoandaa harakati za makundi hayo hawatoshinda. Amesema watu wabaya wanapojaribu kugawanya na kudhoofisha mfumo wa nchi wataondolewa. Ameongeza kuwa kizuri kitashinda ubaya. Wafuasi wa upinzani na wanaharakati wiki iliyopita waliitisha maandamano ya kupinga serikali, lakini maafisa wa usalama waliamuru watu kubaki nyumbani. Baadhi ya wanaharakati akiwemo mwandishi wa kitabu wa muda mrefu Tsitsi Dangarembga walikamatwa na baadaye kuachiliwa. Wakili wa kundi la kutetea haki za binadamu Zimbabwe amesema zaidi ya watu 60 wamekamatwa. Katika hotuba yake, Rais Mnangagwa amesema idara za usalama zitaendelea kufanya kazi kwa misingi sahihi na utatuzi. Na janga la virusi vya korona limesababisha uharibifu mkubwa katika historia ya elimu, kukiwa na shule zilizofungwa kwenye nchi 160 katika mwezi Julai, hali iliyoathiri wanafunzi zaidi ya bilioni 1, Umoja wa Mataifa umesema. Akizindua sera mpya leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kufunguliwa shule mara baada ya maambukizi ya korona kudhibitiwa iwe ni jambo la kipaumbele kwa nchi. Katika taarifa yake kwa njia ya video amesema hii inakuja huku kukiwa na zaidi ya watoto milioni 250 ambao tayari walikuwa wamekosa shule kabla ya janga, na ni robo tatu ya wanafunzi wa shule ya sekondari katika nchi zinazoendelea wanaishi wakiwa na huduma za msingi.
At least 40 million children worldwide have missed out on education.
Takriban watoto milioni 40 duniani kote wamekosa masomo katika wakati muhimu sana wa masomo, na wazazi haswa wanawake wamechukua mzigo mkubwa kuwasaidia watoto majumbani. Pamoja na juhudi za walimu kufundisha katika mitandao, redio na televisheni, lakini wanafunzi wengi bado hawajafikiwa. Wale wenye ulemavu, wale wanaotoka katika jamii masikini, wanafunzi wakimbizi na wale walio mashambani wako katika hatari kubwa ya kuachwa nyuma.
China leo Jumanne imeshutumu Marekani kwa uonevu juu ya hatua dhidi ya app maarufu ya video TikTok baada ya Rais Trump kuongeza shinikizo kwa operesheni zake za Marekani kuuzwa katika kampuni ya Marekani. Katika matukio ya hivi karibuni ya mgogoro wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili zenye uchumi mkubwa duniani, Beijing ilijibu Washington baada ya Trump kuonyesha katika TikTok kuwa ametoa wiki 6 kuandaa kuuzwa kwa operesheni za Marekani na kusema kwamba serikali yake inataka manufaa kutokana na mpango huo. Hii ni kinyume cha msingi ya soko la uchumi na jumuiya ya biashara duniani, alisema hayo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Wang Wenbin. App hiyo inafanyiwa uchunguzi rasmi kuhusiana na masuala ya usalama wa Marekani kwa sababu inakusanya taarifa nyingi za kibinafsi za watumiaji na ni sahihi kisheria kushirikiana taarifa hizo na maafisa wa Beijing endapo watazidai.
Karibu wafanyakazi 70 wa shirika la ndege la Air Peace nchini Nigeria wamefutwa kazi katika hatua ambayo kampuni hiyo inasema ni muhimu ili kuhakikisha kwamba inaendelea na shughuli zake. Wiki chache zilizopita, mkurugenzi wa shirika hilo Allen Onyema aliomba serikali kufadhili mashirika ya ndege nchini humo ili kuyawezesha kuendelea kufanya kazi. Lakini serikali ya Nigeria haijajumulisha mashirika ya ndege katika mpango wake wa dola bilioni 6 wa kunusuru sekta mbalimbali kutokana na janga la virusi vya korona. Muungano wa safari za ndege kimataifa IATA umesema kwamba serikali ya Nigeria inapoteza dola milioni 77 kila mwezi kutokana na kufungwa kwa safari za ndege kimataifa. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amewasilisha cheti chake katika ofisi za tume ya uchaguzi katika mji wa Tianlin kugombea uongozi wa jimbo hilo. Chama chake Suu Kyi cha National League for Democracy kilitangaza mwezi uliopita kwamba atagombea nafasi hiyo katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Suu Kyi hawezi kugombea urais tena chini ya katiba iliyoundwa na serikali ya kijeshi. Nafasi anayogombea ilitengenezwa kwa makusudi ya kumrejesha katika uongozi na atashika pia wadhifa wa waziri wa mambo ya nje. Madaktari na wauguzi katika hospitali moja mjini Mogadishu wanasherehekea tukio la mama kujifungua watoto watano. Madaktari wanasema mama na watoto wake katika hospitali ya mafunzo na utafiti ya Recep Tayyip Erdogan mjini Mogadishu wapo katika hali nzuri ya afya. Hospitali hiyo imechapisha picha za mama na watoto pamoja na madaktari wakiwa katika chumba cha upasuaji. Na maafisa katika mji wa biashara wa Mumbai nchini India wametoa tahadhari kubwa kwa wakazi wa mji huo kufuatia mvua kubwa ambayo imesababisha mafuriko mjini humo. Usafiri umetatizika baada ya barabara kujaa maji. Baadhi ya mitaa imepata mvua kubwa kiasi cha mililita 300 katika saa 24. Maafisa utabiri wa hali ya hewa wanasema mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika siku 2 zijazo.
Naam, na baada ya Kenya kufungua tena anga zake na kuruhusu ndege kutoka na kuingia ndani ya nchi hiyo, wasafiri wengi ambao walikuwa wamekwama katika mataifa mengine kwa takriban miezi 4 sasa wanafurahia kurejea tena nyumbani, huku uwanja mkubwa wa ndege ukishuhudia wasafiri wengi waliofurika katika uwanja huo. Hapa mwenzangu Huba Abdi anatuarifu zaidi.
Shughuli za kawaida zimeanza kurejea tena katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, idadi ya wasafiri ikionekana kuongezeka japo taratibu. Licha ya kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya, Wizara ya Uchukuzi ilifungua tena safari za ndege la kwa masharti. Kila msafiri anafaa kupimwa joto na kuwasilisha cheti cha kuonyesha hajaambukizwa virusi vya korona.
Nimekuwa nje kuanzia mwezi wa 3 ndio hadi sasa nimerudi. Nasikia vyema kurudi nyumbani.
Kufunguliwa kwa safari hizi pia kumefungua ukurasa mpya tena kwa wakulima, hasa wale wa maua ambao bidhaa zao zimeozea mashambani, wakati mwingine wakilazimishwa kuuza kwa bei ya kutupa baada ya kukosa kufikia soko la kimataifa.
Hii tunaita low season. High season itaanza Septemba, basi tutaweza kuwa na vile nafasi imefunguka sasa kuwa angani tena kufikia Septemba tutaweza kurudi juu tena, but we have operated between 40, tukakuja 60, sasa tuko 80% of our normal production. Kwa hivyo hasara hiyo ya kwanza ya 40 to 60% ilituumiza, maana hakuna mtu alikuwa ametarajia na ilikuwa ni kwa sababu ya mshtuko.
Ingawa safari hizi zimefungua tumaini la uchumi kufufuka, nafasi nyingi za ajira kwa wafanyikazi wa shirika la ndege la Kenya Airways huenda zikapotea kama walivyopoteza ajira maelfu ya wafanyikazi katika mashirika mengine ya ndege ulimwenguni baada ya kupata hasara kubwa kufuatia kufungwa kwa safari hizo.
It takes a lot of time to recover, okay, because of the nature of the organization or the industry.
Itachukua muda mrefu kuinuka tena kutokana na hali ya shirika.
So because of that, we project that we will not recover until 2023.
Kwa hivyo tumeona kuwa huenda tukainuka mwaka 2023.
In fact, Kenya will have a different scenario where we have the election in 2022, does not help us recovery process.
Na kama mnavyojua, mwaka 2022 Kenya itaingia kwenye uchaguzi na hali hiyo itarudisha nyuma tena uchumi wa shirika. Kwa miaka mitatu ijayo kutakuwa na idadi ndogo ya wasafiri na hulka mpya ya watu kufanya mikutano kwenye mitandao itaendelea.
So for the next 3 years, there will be a suppressed demand of travel. In addition to now new habits of people engage
Kutokana na hilo, tumelazimika kusimamisha baadhi ya wafanyakazi wetu, kuangalia upya sera zetu na pia kuangalia ni watu wangapi tunahitaji ili kuendelea na kazi.
working online, having meetings online.
Kenya ilifungua anga na kuruhusu ndege kutoka nchi 11 ikiwemo Uganda, Ethiopia na Rwanda na kuifungia nje jirani yake Tanzania na kuzua mjadala mkali wa kidiplomasia baina ya Kenya na Tanzania. Kenya Airways inakiri kuwa shirika hilo hupokea abiria wengi kutoka Tanzania, ila uamuzi wa kuifungia nje Tanzania haukuafikiwa kutokana na uhusiano mbaya wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo.
Tunataka biashara iongezeke kati ya mataifa ya bara la Afrika, hasa baada ya ule mkataba wa African Continental Free Trade Agreement. Na kiwango cha biashara kati ya Kenya na Tanzania kiko juu, na tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kiwango hicho cha biashara kinaendelea kuimarika.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, na kimbunga Isaias kimepiga jimbo la North Carolina hapa Marekani na kusababisha tishio kwa maisha ya watu, wakati eneo lote la mashariki katika mwambao wa bahari limeathiriwa ikihofiwa kuwa dhoruba, mafuriko na upepo mkali. Kimbunga hicho kinachoelezewa kuwa kiwango cha namba 1 kilipiga majira ya jioni jana huko North Carolina na kusababisha upepo mkali uliovuma kilomita 140 kwa saa, kituo cha taifa cha udhibiti wa vimbunga kimesema. Maji ya bahari yalifurika katika mitaa katika mpaka baina ya wakazi wanaoishi Carolina, wakati mvua kubwa na upepo mkali ukiangusha miti. Taarifa zinasema hali ya dhoruba inatarajiwa katika miji ya Washington, Philadelphia na New York hivi leo. Mashirika ya umeme yamesema umeme umekatika katika maeneo takriban 200,000. Na zaidi ya wafungwa 300 waliotoroka katika jela moja ya Afghanistan hawajulikani walipo. Maafisa wa usalama walikamilisha operesheni zao jana, ambapo maelfu ya wafungwa walitoroka baada ya washambuliaji kuvamia jela Jumapili. Karibu washambuliaji 10 kutoka kundi la Islamic State waliovamia jela hiyo katika eneo la Jalalabad waliuliwa na maafisa wa usalama. Shambulizi lilianza Jumapili jioni baada ya gari lililokuwa na mabomu kulipuliwa katika lango kuu la kuingia kwenye jela hiyo. Watu wenye silaha walizunguka jela ambapo wanachama wenzao pamoja na wapiganaji wa Taliban na wahalifu wengine walikuwepo humo ndani. Msemaji wa gavana wa ndani amesema takriban watu wengine 29 waliuawa wakiwemo raia, wafungwa na maafisa wa usalama. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi imesema washambuliaji wote 10 waliuawa, ingawa mjumbe wa baraza la jimbo ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba idadi waliokufa inafikia 30. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya ya Duniani Leo. Leo ni siku ya Jumanne na kama ujuavyo, katika sehemu yetu ya pili huwa tunakuwa na makala ya afya, lakini tunafuatilia kwa karibu kuhusu mchakato wa kisiasa nchini Tanzania na vile vile hapa Marekani yanayoendelea. Vile vile janga la korona limeendelea kutingisha dunia, Marekani ikionyesha kuwa ndio nchi ya kwanza, ndio nchi kubwa yenye maambukizi mengi duniani. Usiache kuangalia Duniani Leo. Pia unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na matangazo mengine ya televisheni kama vile Washington Bureau na vile vile Zulia Jekundu. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Zilipokuwa zimesalia siku chache kabla ya uchaguzi wa katikati ya awamu wa Marekani mwaka 2018, Wamarekani wanawake weusi walijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura. Idara ya Marekani ya sensa iliripoti kwamba asilimia 55 ya wanawake weusi waliojiorodhesha walipiga kura mwezi Novemba mwaka 2018, ikiwa ni asilimia 6 ya idadi ya waliopiga kura kwenye ngazi ya taifa. Wanawake weusi wameonekana kwamba watakuwa kundi muhimu sana la wapiga kura kwenye uchaguzi ujao wa Novemba mwaka huu. Taarifa kamili inasimuliwa hapa na Harrison Kamau.
Bev Jackson ni mwenyekiti wa kamati ya Wamarekani weusi wa chama cha Democratic katika wilaya ya Cobb, jimbo la Georgia. Anakumbuka jinsi hapo zamani ukumbi wa kuonyesha filamu ulikuwa na sehemu mbili za kuingilia, moja ya weusi na nyingine ya wazungu.
You know, years ago, you
Miaka iliyopita, wewe na mimi hatungeweza hata kutembea kwenye baraza ya juu, na tulilazimika kwenda kwenye mlango wa pembeni na kutatazama. Angalia kile kinachotokea sasa.
Hivi karibuni wilaya ya Cobb imebadilika kutoka kitongoji kilichoaminika kuwa cha Republican ambacho kilikuwa sehemu ya wilaya ya spika wa zamani wa baraza la wawakilishi Newt Gingrich na kugeuka kuwa wilaya ambayo wanawake weusi wameingia kwa kishindo katika siasa.
there are people who would.
Kuna watu ambao hawakuwa hata wakitoka nje ya nyumba zao na kusema wazi, mimi ni Mdemokrat. Sasa leo wanawania kuongeza nyadhifa mbalimbali.
Chama cha Democratic kimekuwa kikitegemea kila mara wanawake weusi na ni wapiga kura waadilifu wa chama hicho kwa vizazi kadhaa, ambao licha ya kukiunga mkono kwa dhati chama hicho hawajawahi kupewa nyadhifa muhimu za siasa. Hakujawahi kuwa hata gavana mmoja mwanamke mweusi. Kulikuwa na maseneta wawili wanawake weusi na darzeni ya wabunge wanawake weusi. Hivi sasa wanawake weusi wanahamasishwa na wanaomba watambuliwe kutokana na uadilifu wao. Katika miaka mingi iliyopita, wanawake weusi wamekuwa wakishiriki uchaguzi na kupata ushindi kwa kishindo kuanzia baraza la wawakilishi hadi kwenye uongozi wa bodi za shule za wilaya. Caris Davis ni mjumbe kwenye bodi ya shule ya kaunti ya Cobb.
Knowing that I'm in a district that is
Kutokana na kuwa nipo kwenye wilaya ambayo ina wanafunzi wengi wa mchanganyiko wa rangi na baada ya kufahamu kwamba kundi hilo halikuwa linawakilishwa kwenye bodi ya shule letu, niliona kwa mara nyingine ni jukumu langu kugombea tena na kutoa mchango wangu kwenye mjadala.
Kujumuisha wanawake wa Marekani weusi sio ajenda pekee ya chama cha Democratic. Diana Harris, mwanamke wa kwanza mweusi kuongoza kamati ya vijana wa Republican katika wilaya ya Cobb, anasema dhamira yake ni kufanya Wamarekani wengi weusi wachaguliwe kwa tikiti ya chama cha Republican.
My number one job.
Kazi yangu ya kwanza ni kuwapata Wamarekani weusi zaidi wachaguliwe katika chama cha Republican. Hicho ndicho ninachokifanya kila siku.
Shirika lililoanzishwa na aliyewahi kuwa mgombea wa tiketi ya gavana wa jimbo la Georgia, Stacey Abrams, kupigania haki sawa, lilihesabu kwamba kuna wapiga kura wapya 750,000 ambao hawakuandikishwa kwenye uchaguzi wa 2018 katika jimbo hilo na asilimia 49 walikuwa Wamarekani weusi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Mfalme wa zamani wa Spain Juan Carlos anayeshutumiwa katika kashfa ya rushwa ya dola milioni 100 inasemekana amekimbilia Jamhuri ya Dominican baada ya tangazo lake la kushtua kwamba ataenda uhamishoni. Mfalme huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 82 alisema Jumatatu kuwa ameamua kuondoka Spain kumsaidia mwanawe mfalme wa sasa Felipe wa sita kutekeleza majukumu yake. Waraka wa Juan Carlos uliochapishwa katika tovuti ya ufalme haikusema atakwenda wapi au lini ataondoka nchini humo. Lakini leo Jumanne, gazeti la kila siku la ABC limeripoti kuwa aliondoka Spain Jumapili na kwenda Jamhuri ya Dominican kwa kupitia Ureno. Magazeti mengine makuu nchini humo pia yameripoti Juan Carlos amepanga kuishi na marafiki zake katika nchi hiyo iliyopo katika visiwa vya Caribbean, lakini gazeti jingine limesema huenda akawa amebakia Ureno ambako aliishi akiwa mtoto na kuwa uwezekano akawa Ufaransa au Italia. Na mara tu baada ya mwandishi habari mwanamke nchini Benin kutangaza hivi karibuni ujumbe kwenye ukurasa wa Facebook kwamba amechoshwa na manyanyaso ya kingono anayotendewa kazini, mambo yalibadilika, kwani ujumbe ulisambaa kama moto wa msituni kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe wake Angela Pedija umezusha mjadala mkubwa ndani na nje ya taifa hilo Afrika Magharibi. Patrick Nduwimana anatueleza zaidi.
Angela Kpeidja, mwanahabari wa masuala ya afya kwenye televisheni ya taifa ya Benin ya ORTB, amezusha mjadala wa kitaifa baada ya ujumbe alioandika kwenye ukurasa wake wa Facebook mwezi Mei. Aliandika, manyanyaso ya kingono kazini hata mnamo siku hizi yanaendelea kuvumiliwa na kumfanya mwathirika anaibika na kudharauliwa. Vitendo vya ubakaji, unyanyasaji wa kingono na dhuluma ya kiakili, nimechoshwa na mambo hayo. Kutokana na hayo, ameanzisha chama cha mtandaoni kinachojulikana kama Usiwe Mwoga, kinachotumika hivi sasa kama msaada kwa waathirika wa manyanyaso ya kingono.
Baada ya kutangaza hadharani, nimekuta kuna wanawake watatu kati ya watano waliofanyiwa manyanyaso wakiwa kazini. Usiwe Mwoga ni chama hisani ambacho kingelipanda kuwa kama kituo cha kuwasikiliza waathiriwa, wasichana wanaonyanyaswa kazini au shuleni, ili kuwapa msaada wa kisaikolojia na kisheria.
Kurasa za Facebook na Twitter za chama hicho zimepata wafuasi wengi kwa haraka. Tovuti hiyo inatoa kwa watumiaji mtandao ili wajieleze. Kwa kuondoa changamoto za kijamii na kutoa ushahidi, wanawake wanasema kurasa hizo zinaibua mazungumzo. Mariette Moncho kutoka mtandao wa Afrika Magharibi wa viongozi wasichana anasema,
Msichana katika jamii ya Afrika, hasa nchini Benin, kwa sehemu kubwa ana uoga kutokana na changamoto za kijamii. Ana uoga kwa kile kitakachozungumzwa. Tayari nimeona faida ya kuwepo vuguvugu hili la Usiwe Muoga. Tuendelee kuomba basi.
Watetezi wa haki za wanawake wana matumaini kwamba kupaza sauti kwa Angela Kpeidja kutaleta mabadiliko. Innocentia Gwedegbe ni kutoka mtandao wa maendeleo ya wanawake huko Benin.
Même si ce n'est plus zéro harcèlement.
Hata ikiwa manyanyaso hayajafikia kiwango cha sufuri, tunaamini kiwango kitapungua sana. Kitendo cha Angela cha kutangaza hadharani lazima kibadili mambo, na kitabadili mambo bila shaka. Katika maeneo ya kazi tayari hali imebadilika.
Mapema mwezi Mei, baada ya kukutana na Kpeidja, rais wa Benin Patrice Talon alilani manyanyaso ya kingono. Wakati wa kikao cha kazi na maafisa wa vyombo vya habari vya umma na wajumbe wa utawala wake, Talon alitangaza mipango ya kuboresha mazingira ya kufanya kazi kwa wanawake na kuunda njia za kuripoti tabia hiyo mbaya bila uoga wa ulipizaji kisasi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na katika makala ya afya hivi leo tunazungumzia kuhusu saratani. Wataalamu wa saratani nchini Kenya wanasema kuwa ugonjwa wa saratani unawakumbwa wa saratani wanakumbwa na hali ya kubaguliwa mara mbili, sio tu kwa umaskini, lakini pia kutokana na masharti yaliyowekwa ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa madaktari, hali hiyo imefanya fursa ya kupata matibabu kuwa ngumu zaidi. Hadija Riami anatusimulia katika makala hii.
Mtaalamu wa saratani anamhudumia mgonjwa katika hospitali ya Nairobi, moja ya hospitali binafsi zinazoongoza nchini Kenya, lakini wagonjwa wengi wanashindwa kulipia bili za taasisi hizi. Saratani ni moja ya matatizo ya kawaida ya afya ambayo nchi hiyo inakabiliana nayo, lakini kuna hospitali chache za umma. Kuna sehemu mbili tu ambazo zinatoa huduma za tiba ya mionzi, hospitali ya taifa ya Kenyatta mjini Nairobi na hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi huko mjini Eldoret, iliyopo umbali wa saa 6 kaskazini magharibi mwa mji mkuu. Kikwazo kingine kinachokabili wagonjwa wa saratani takriban 50,000 ni ukosefu wa wataalamu nchini humo wa kuwahudumia wagonjwa hao. Wataalamu hao wanasaidia katika kutambua, kuwapatia tiba na kuwahudumia. Gladwell Kiarie ni mtaalamu wa saratani katika hospitali ya Nairobi, anasema.
Medical oncology, surgical oncology.
Madaktari wanaohusika na saratani na wataalamu wa matibabu ya tiba ya mionzi kwa hakika ni chini ya 30 nchini humo. Kwa hiyo tunazungumzia kiasi cha wagonjwa watatu mpaka 5,000 kwa mtaalamu mmoja.
Kiarie anaamini kwa idadi ya watu wenye saratani nchini Kenya ni kubwa mno kuliko inavyofahamika rasmi, na hata kama wengine wamegundulika wana saratani, wengi hufariki kabla ya daktari kuwafanyia uchunguzi zaidi kwa ugonjwa wao. Mfumo wa bima ya taifa ya serikali ya Kenya NHIF unajaribu kulipia matibabu ya wagonjwa wa saratani na kufadhili tiba ya mionzi, lakini bado pia wanatarajia kulipia uchunguzi wa awali na wagonjwa wengi hawawezi kuziba mwanya huo.
Vikwazo vyote hivi vimefanya imekuwa ni vigumu zaidi kwa sababu ya matatizo ya COVID-19 ambayo imeingilia kati wagonjwa wa saratani.
Patients fear coming to hospital because
Wagonjwa wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu huenda wakaambukizwa COVID-19 katika vituo vya afya, na huko nako pia kuna fursa chache kwa matibabu ya saratani na utambuzi wa ugonjwa. Uchunguzi wa kawaida wa kufahamu kama una saratani ya matiti na ya kizazi pia umeshuka kwa sababu ya hofu hii.
Kwa Margaret Mangi mwenye umri wa miaka 39, mama wa watoto wanne, hali yake imekuwa mbaya zaidi. Mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 16, Linus, aligundulika na uvimbe katika ubongo akiwa na umri wa miaka 4. Hali yake kiafya imesababisha kupata upofu akiwa na umri wa miaka 10 na kumlazimisha kuacha shule. Mama yake alimpeleka katika hospitali binafsi ambayo ilikuwa inataka malipo ya awali ya dola 3,900, wakati ambapo mama yake Linus mapato yake kwa siku ni dola 5 tu kutokana na biashara yake ya mboga mboga. Hilo halikuwezekana hata kidogo.
Nasikia nikiwa chini sana kwa sababu sasa sijui kesho anaweza amkaaje ama future yake itakuwaje, kwa sababu saizi hata ukienda hospitali madaktari wana concentrate na hii mambo ya COVID sana, unapata hatushughulikiwi.
Kufungwa kwa shughuli mbalimbali nchini humo ili kupambana na COVID-19, kwa mujibu wa baadhi ya madaktari, hata fursa za kupata huduma zimedumazwa kujaribu kufika katika vituo ili kupata matibabu ambayo yanatolewa huko. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo ya makala ya afya ambayo ama kwa hakika ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Lakini kabla tujaondoka katika matangazo haya, ningependa nikukumbushe kidogo tu miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hivi leo ni kuhusu Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ametoa onyo kali kwa viongozi wa upinzani na vilevile wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kuhusu maandamano yanayoendelea nchini humo. Lakini uchaguzi nchini Tanzania, chama cha upinzani cha Chadema champitisha mgombea Tundu Lissu kushiriki na kuwania nafasi ya urais wa mwaka huu Oktoba. Lakini vilevile taarifa nyingine tuliyokuwa nayo ni mfalme wa zamani wa Spain Juan Carlos anayeshutumiwa katika kashfa ya rushwa ya dola milioni 100 inasemekana ameondoka nchini humo. Vilevile zaidi ya wafungwa 300 waliotoroka katika jela moja huko Afghanistan baada ya washambuliaji kuvamia siku ya Jumapili hawajulikani walipo katika nchi hiyo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusu kimbunga cha Isaias kimepiga jimbo la North Carolina hapa Marekani na kutishia baadhi ya maeneo mengine. Usiache kutuangalia katika Duniani Leo. Mimi naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote tukutane tena kesho.
It has been hitting headlines in Kenya and beyond the borders.
If we kill road, it means towns like Mtito Andei, Voi are actually going to be affected.
Rail is a catalyst to development of big cities.
Make it attractive, make it cheaper.
What is the way forward?
We are not opposed to Naivasha per se.
I believe we have reached consensus.
When you talk about cargo transportation via the standard gauge railway, this is where the journey begins, at the port of Mombasa.
A cargo train on the standard gauge railway takes about 8 hours from the port of Mombasa to the Nairobi Inland Container Depot. Those destined for Naivasha Inland Depot take about 10 hours.
We and KPA, we coordinate the loading for the trains. KPA delivers the cargo to this loading point. It is the duty of Kenya Railways to ensure commensurate availability of wagons based on the number of containers that are given to us to rail. We target as the government agencies to do a train of 56 wagons at maximum within a span of 2 hours when the cargo is available.
When President Uhuru Kenyatta launched the first SGR cargo train, also known as Madaraka Cargo Express, expectations were high, with decongestion of the port of Mombasa being listed as one of the benefits to look forward to.
This railway